Sisi kama jamii ya Wakisii, sisi tuna support mtu wa maendeleo. Watu wetu wameachwa sana nyuma kimaendeleo kwa sababu ya kukuwa na viongozi wabaya. Leo tumekuja hapa kwa sababu ya uongozi wa Mheshimiwa Joash Nyamoko kuchangia wajamaa, I mean wamama wa North Mugirango. Tunatoka hapa tunaenda Ekerenyo. Last week tulichangia bodaboda South Mugirango. Na hapa pia Mheshimiwa Nyamoko amesema anapanga maneno ya bodaboda pia wachangiwe. Hiyo ndio kitu imetuleta hapa. Tumesikia wengine wakisema watu waache kufanya michango kwa mikutano kama hii. Yaani unajua kuna tofauti ya mtu mkonogamu na mtu maskini. Wewe kama ni mkonogamu, hatujakulazimisha utoe pesa zako. Wacha kulalamika sisi tukitoa pesa kwa wamama ambao ni maskini, kwa sababu sisi tunaelewa. Juzi tu mumeingia, mumeenda mmekoni mtu kule Dubai 30 billion shillings, mumemkon, lakini hata shilingi moja kwa kanisa hamjawahi toa. Jamaa ndio huyo anaumia. Leo nimeona kwa gazeti hata bibi yake amemtoroka. Sasa nyinyi mnatembea tu na ndege, mkuendaenda kila mahali na kulaumu yule mtu ambaye anachangia watu maskini. Hiyo ni mzuri kweli watu wangu? Hiyo ni mzuri. Sisi tunasema namna hii. Tuna support michango ya kusaidia wamama. Tuna support michango ya kusaidia vijana. Tuna support michango ya kusaidia kanisa. Hiyo ndio njia tunaweza saidiana na tuinue hii Kisii yetu mbele, na ndio tuweze kuelekea kule mbele mahali tunahitaji. Na Your Excellency, mtu asikutishe. Kuja hapa Nyamira hata kama ni mara 100. Kuja hapa Nyamira na Kisii hata kama ni mara 200. Hiyo pesa sisi tuletee. Wakati wa mtihani ikifika, hawa watu wataangalia report card 2022. Ama namna gani? Yes.